Na kwa mara nyingine tena hapo ulipo pia tupo bana, tuko bungeni na leo tunazungumzia masuala mazima ya adhabu mashuleni. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito kwa wakuu wa shule kutumia walimu wa malezi, ushauri na unasihi pamoja na viongozi wa dini katika kuwarekebisha watoto na kuwajenga kimaadili ili kuepukana na matumizi ya adhabu ikiwemo viboko. Hayo yamezungumzwa leo hii na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Tukamsikilize.
Wanafunzi na adhabu zinazotolewa shuleni. Mheshimiwa Spika, nyote mtakubaliana nami kwamba shule zetu zimekuwa kioo cha malezi ya watoto wetu, hususani katika kusimamia na kujenga nidhamu katika jamii. Siku zote jukumu hili limekuwa likitekelezwa kwa ushirikiano wa karibu kati ya walimu na wazazi kwa lengo la kuwajenga watoto wetu, na pale ambapo mtoto anakwenda kinyume na nidhamu iliyotarajiwa, viboko hutumika kama moja ya adhabu ya kumrejesha mtoto katika mstari. Mheshimiwa Spika, ili kuhakikisha adhabu hiyo inaleta tija na kufikia malengo yaliyokusudiwa, serikali iliweka utaratibu maalum wa namna ya kusimamia adhabu hiyo bila kuathiri afya na saikolojia ya mtoto. Licha ya malengo tajwa ya adhabu ya viboko, hivi karibuni kupitia radio, television, magazeti na mitandao ya kijamii tumeshuhudia kusambaa kwa taarifa zenye kuonesha matukio mengi dhidi ya watoto katika jamii na baadhi ya shule zetu. Vitendo hivyo vimesababisha madhara mengi ikiwemo kuleta taharuki kwa jamii, athari ya kimwili na kiakili au msongo wa mawazo kwa wahanga wa matukio hayo wakiwemo wazazi na walezi. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikitekeleza afua mbalimbali katika kuhakikisha ulinzi na usalama wa mtoto awapo kwenye mazingira yote, yaani watoto waliopo shuleni na wasiokuwapo shuleni. Kwa mfano, sheria ya mtoto ya mwaka 2009 iliyotungwa na bunge letu tukufu kwa madhumuni ya kuhakikisha mtoto analindwa na hatimaye aweze kukua na kuwa raia mwema wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, licha ya kuwepo kwa mifumo hiyo, bado wapo baadhi ya wenzetu au watu ambao wamekuwa wakifanya ukiukwaji wa sheria na taratibu hizo kwa makusudi na hivyo kusababisha madhara makubwa kwa jamii yetu. Mathalani, hivi karibuni tumeshuhudia kupitia vyombo vya habari vitendo vya adhabu kali dhidi ya wanafunzi kwa baadhi ya shule zetu. Adhabu hizo zimefanywa na baadhi ya walimu walio na mafunzo ya kutosha ya malezi, mahali pengine mwalimu mkuu mwenye dhamana ya kuongoza ambaye pia anafahamu utaratibu wa utoaji wa adhabu shuleni. Mheshimiwa Spika, kama nilivyotangulia kueleza kwamba serikali haitofumbia macho na wala kukubaliana na aina hiyo ya adhabu kali. Tayari serikali imechukua hatua za kinidhamu kwa wahusika, na nitumie fursa hii adhimu kukumbusha mamlaka za elimu nchini kuhakikisha kuwa utoaji wa adhabu shuleni unazingatia waraka namba 24 wa mwaka 2002 wa Wizara ya Elimu na Utamaduni ambao umeainisha utaratibu wa utoaji wa adhabu kama ifuatavyo. Moja, adhabu itazingatia ukubwa wa kosa, jinsia na afya ya mtoto na isizidi viboko 4 kwa wakati mmoja. Mbili, mwanafunzi wa kike atapewa adhabu ya viboko mkononi na mwalimu wa kike, isipokuwa kama shule hiyo haina mwalimu wa kike. Tatu, adhabu ya viboko itapotolewa iorodheshwe katika kitabu kilichotengwa kwa kusudi hili, ikiwa ni pamoja na jina la mwanafunzi aliyepewa adhabu, kosa alilotenda, idadi ya viboko na jina la mwalimu aliyetoa adhabu hiyo. Nne, mwalimu mkuu ni lazima atie saini katika kitabu kila mara baada ya adhabu hiyo inapotolewa. Na tano, mwanafunzi akikataa adhabu ya viboko atasimamishwa shule. Mheshimiwa Spika, waraka wetu huo umeweka bayana kuwa hatua za kinidhamu zitachukuliwa kwa mwalimu yeyote ambaye atakiuka utaratibu wa adhabu ya viboko. Hapa nisisitize tu kuwa hatua kali zitachukuliwa hata kwa walimu wakuu au walimu wa shule wanaokiuka utaratibu uliowekwa. Na kwa upande wa wanafunzi na wazazi wenzangu, hatuna budi kuhakikisha kuwa tunatimiza wajibu wetu ipasavyo wa kuhakikisha tunashirikiana na walimu wetu katika kujenga nidhamu na masomo kwa watoto wetu ili hatimaye waweze kutimiza malengo yao katika maisha. Mheshimiwa Spika, licha ya changamoto zilizojitokeza na hatua za awali zilizochukuliwa, Naomba kusisitiza kuwa bado shule zetu ni mahali salama kwa malezi ya watoto wetu na walimu wetu wameendelea kufanya kazi mzuri kwa bidii na kwa kujituma katika mazingira walimo. Changamoto ya nidhamu mbaya ya wanafunzi si jukumu la mwalimu pekee kulisimamia. Hivyo wazazi na jamii kwa ujumla wanapaswa kushirikiana kwa karibu na walimu wetu katika kuhakikisha kuwa wanatekeleza majukumu yao ya kuwafundisha, kuwalea, kuwaongoza na kuwaendeleza wanafunzi kimwili, kiakili na kiroho kwa uadilifu na kwa kuzingatia sheria, mila, desturi na tamaduni zetu.